Yangu mimi Mwenyezi Mungu amewasamehe umma wangu mambo matatu. Cha kwanza al-khata, yale makosa waliofanya pasi na kujua kama haya ni makosa. Mtu anajikuta anafanya maasi makosa, lakini hajui kama yale ni nini, ni makosa. Mwenyezi Mungu hayo anasamehe kwa kutojua. Na ukijua tubia pale pale, pamoja kwamba umesamehewa. Innama tauba ala alladhina ya'maluna as-su'a bijahala thumma yatubuna min qaribin. Umeona uzuri wa dini yetu. Toba ni kwa wale ambao kwamba wanafanya maasi pasi na kujua, kisha wakatubia pale kwa pale, si wanangojea kesho na kesho kutwa kwamba inshallah kesho inshallah, kama tulivyosema juzi darasani hapa, iyyakum wataswif fa inna taswifa hablum min habaili shaitan au hablum min habaili ibilisa. Jitahadharini na kesho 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 nitasoma, kesho nitaingia darasani, kesho nitaswali, kesho nitatubia, kesho nitafunga, leo haina haja kufunga, kesho nitaacha mie. Acha leo unachoambiwa kuacha, kiache leo, usingojee kesho na kesho kutwa. Hii kesho kesho ni kamba miongoni mwa kamba za Ibilisi anaovutia hizbu yake. Tumeelewana? Kwa hiyo Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu ametusamehe sisi kwa sababu yake yeye mambo matatu: kile tulichofanya kwa kutojua, cha pili tulichofanya kwa sababu ya kusahau, cha tatu kile tulichofanya kwa kulazimishwa na mwenye uwezo wa kutolazimisha. Lazima uongeze neno kama sheria inavyosema, kile tulichokifanya kwa kulazimishwa na mtu mwenye uwezo wa sio unalazimishwa na mtoto mdogo, kunywa maji, nakwambia kunywa maji, umefunga funga nini? Kisha kwa ugopa usipokunywa maji atalia, ukanywa nini? Mastukrihu alayya iyyakum. Huyo hana uwezo. Lazima yule mlazimishaji awe na saitara, ana satwa, ana nguvu, na kile alichokwambia kunywa maji la sivyo na kuua, uhakikishe nisipokunywa ataniua, basi yanywe hapo, yanywe. Tumeelewana? La dharar wala dhirar. Wanasoma hawa katika kaida mashehe wetu, Mungu awape umri mrefu. Lakini Mungu atawalaumu na atawaadhibu ma taamadat qulubukum, kwa yale yaliyofanywa na nyoyo zenu kwa kukusudia. Yale tuliyoyafanya kwa kukusudia, yale tena Mungu anatulaumu nayo. Unakusudia kabisa, una kwamba sasa ngoja ili unalo, Mungu atukinge nalo. Basi hata kutizama kwa kukusudia, ngoma unayo. Lakal ula wa alayka thaniya. Ya fulanu la tutbi'i nadrata nadra fa innama lakal ula wa alayka thaniya. Ile umekaa hivi ghafla kimepita kitu umekiona, basi haraka haraka tazama chini. Hili jicho la kwanza ulionea, na hata kama kidogo likakuathiri, maanake kuna vitu vingine ukiviona haraka haraka vinapenya ndani ya moyo. Sasa sio mchezo kitu kile. Basi lakini usirudie tena kuangazia. Ndio la tutbi'i nadhara nadhara, usifuatishe kutizama kutizama kwa pili, usifuatishe kutizama kwa kwanza kutizama. Yani umetizama ile kwanza umeona, lakini unataka kuona vizuri. Sasa hii ya kutaka kuona vizuri umekwisha. Sawa. Fa innama lakal ula, lile la mwanzo ni lako wewe, halina makosa, lakini lile la pili ni lako, litakuadhibu. Sawa. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na awe Mwenyezi Mungu mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Kesho tutaondokea hapo, wa kana Allahu ghafuran. Unapopana maneno mengi inaweza ukaona tu Mungu mwingi wa kusamehe, mwingi wa kurehemu, basi ukaondoka nayo. Lazima unapo tuangalie fiqh tafsiri, wa kana Allahu ghafuran rahima, na awe Mwenyezi Mungu mwingi wa kusamehe, mwingi wa kurehemu. Maana yake nini kwetu sisi? Wama alaina illa albalagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo kwa sababu